Wamefikiwa na mpango wa elimu ya kidijitali kwa ushirikiano wa shirika la EIDU na serikali ya kaunti hiyo. Wakizungumza katika hafla ya uzinduzi wa vifaa vya elimu hiyo ya kidijitali, mkuu wa EIDU na Gavana Mwadime wamesema malengo ya mpango huo ni kuwawezesha wanafunzi wachanga kuelewa mfumo wa CBC. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Ya kaunti ya Taita Taveta kwa ushirikiano na shirika la EIDU ya elimu mtandaoni ama elimu ya kidijitali wameweza kuzindua mpango wa elimu dijitali kwa wanafunzi wa chekechea, na sasa tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za wale ambao wamezungumza katika hafla ya uzinduzi wa mpango huu wa elimu dijitali katika uwanja wa Danson Mwanyumba mjini Wundanyi.
Vifaa havitakuwa na umuhimu iwapo hakuna walimu. Kwa kweli tumeanza mpango huo majuma mawili yaliyopita, maafisa wa chekechea walipitishwa katika mafunzo haya, halafu wao kuanzia juma lijalo sasa watapitisha haya mafunzo pamoja na hawa maafisa wa EIDU kwa walimu wale wengine ambao wamesalia. Kwa hivyo kufikia mwisho wa muhula wa pili, walimu wote tunatarajia kwamba watakuwa wamepata mafunzo haya.
Alafu Taita Taveta hii e-learning, digital learning inaanza watoto wetu wakiwa wachanga, kitambo wafikie hizi grade 1 2 3 wako sawa kabisa kulingana na vile CBC system ipo. Unajua CBC inataka watoto wawe tangu ile klasi ya ndogo, msingi yao imetengenezwa vyema. Sasa unajua kuna watoto wanatoka mali tofauti tofauti, unakuta mwingine katika ile familia labda pengine hawajiwezi kuona vitu kama hizi ni vigumu. Sasa wakiwa na wenzao kule, atakuwa anaelewa ni kitu gani inaendelea, na wote watakuwa kama ambaye wamepikwa kwa nyungu moja.
Tulianza mambo haya na Taita Taveta from May 2024 na Waziri Gloria Wabuda, na wakasema wanaweza, tulikuwa tumeongea nao mbeleni, and then they called us back and said we are able to support 41 schools. So we first kicked off with 41 schools last year. And then we continued conversations on what ways we can slowly scale and reach as many as we can, slowly, slowly, because it's an expensive affair. So right now, we are actually proud to say that we have scaled up. We are at about 202 schools. We are reaching over 8,000 learners, yet last year we started with 2,000. So we've expanded three, I could say three times more, because now an addition of over 6,000 learners.
Ndizo baadhi ya kauli zao kuhusiana na mpango huu wa elimu ya kidijitali, na tutakuwa tunafuatilia kuona jinsi wanafunzi watakao wanafaidi mpango huu. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Na mtazamaji, kwingineko.